Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Amos Leonard, ni mwalimu wa neno la Mungu, na leo tuko na somo ambalo linaenda kwa kichwa cha jifunze namna ambavyo Mungu anaweza kuruhusu uchumi wa mbinguni ukafanya kazi duniani. Kabla hatujaendelea zaidi, ni kuombe usubscribe kwenye chaneli yangu hii ya Credibility Generation, ikiwa ni pamoja na kushare chaneli hii ili uhubiri neno la Mungu pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama unahitaji maombi, ushauri na maombezi, usiache kuwasiliana na mimi kwa simu nambari 07866142 mwisho 10. Namba hii unaweza kuitumia kutuma ujumbe WhatsApp ama message ya kawaida SMS, ama kwa kupiga simu moja kwa moja. Nina hakika Mungu wetu wa mbinguni atakubariki na utapata mambo mengi kupitia katika huduma hii ya Credibility Generation. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kwamba Mungu anaweza kuruhusu uchumi wa mbinguni ukafanya kazi duniani, ama matendo ya Mungu yanaweza kuwa ni dhahiri kutoka katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili wa kawaida huu wa damu na nyama, ambao tunauona na tunaushuhudia kwa macho. Lakini kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho ni kumruhusu Mungu aende pamoja na wewe. Mruhusu Mungu atembee pamoja na wewe kwenye maisha yako. Utaona magumu ambayo unayapitia kwenye uchumi wako, Mungu anayasolve. Unaweza kuchukulia mfano kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipokuwa katika safari ya kutoka Misri kwenda Kanani, kuna changamoto nyingi ambazo walikutana nazo, nyingi sana. Angalia, unaweza kaona mfano, kuna changamoto ambayo walikutana nayo ya kiusafiri. Katika hatua ya kwanza walipokuwa wakianza safari, wana wa Israeli walikuwa wakipita wakakutana na kikwazo cha kisafari ambapo walikutana na bahari ya Shamu, huku watesi wao walikuwa nyuma yao ili waweze kuangamiza. Lakini unaweza kuona namna Mungu alivyoruhusu ushindi ukawa mbele yao. Unaweza kuona kwanza Mungu aliwavalisha uwezo wa kipekee ndani ya miguu yao, waliweza kutembea pasipo kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimruhusu Mungu akakaa ndani ya maisha yako, ataweza kuruhusu wewe uweze kufanikiwa katika safari yako ya kimaisha. Mruhusu Mungu, utaona mafanikio. Waweza kuona katika kile kikwazo ambacho walikutana nacho kwenye ile bahari ya Shamu, walikuwa hawana boti za kutosha kuweza kuwasafirisha, walikuwa hawana meli za kutosha kuweza kuwasafirisha. Kitu ambacho Mungu alikifanya ni kupasua ile bahari ili waweze kupita, Kwa hiyo waweza kuona katika kikwazo namba moja cha kiuchumi ambacho walikutana nacho ni katika safari. Walikuwa hawana vyombo, walikuwa hawana magari ya kutembelea, walikuwa hawana farasi za kutembelea. Unakumbuka kuwa walikuwa wametoka utumwani, hawana kitu cha kuweza kuwasafirisha. Majeshi yote au magari yote au farasi zilikuwa zimebaki Misri. Wao walitembea kwa mguu, lakini pamoja na kwamba walitembea kwa mguu, Farao alijaribu kuwafuata yeye akiwa na zile farasi na wapanda farasi, lakini hawakufanikiwa kuwafikia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu aliwapa uwezo wa ziada wa kisafari, na hata walipokutana na ugumu katika ile bahari ya Shamu, bado Mungu aligawanya ile bahari ya Shamu wakapita. Pamoja na kwamba wale watesi wao walijaribu kuwafuatilia ili waweze kuangamiza, hawakufanikiwa. Wao walivuka katika ile bahari, na wale ambao walikuwa na uwezo wa kimagari, uwezo wa kifarasi na majeshi waliangamia katika ile bahari. Haikuishia hapo.
Mungu alipokuwa pamoja nao aliwapa mwelekeo, aliwapa direction wapi pa kwenda. Haikuishia hapo. Mungu akaruhusu uchumi wa mbinguni ukawa dhahiri katika maisha yao. Kwa namna ipi? Kuna wakati walikuwa na njaa. Walikuwa na njaa. Mungu akaruhusu mikate na mana ikashuka. Walikuwa wakila na kunywa maji kwa sababu ya uchumi Mungu alioruhusu kutoka mbinguni na kufanya kazi ukawa dhahiri katika maisha yao ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia hivyo, kuna magumu mengi ambayo unapitia katika uchumi wako. Pengine unakuta kwamba unadaiwa kodi, unawaza ni wapi utatoa pesa za kulipa kodi ili mwenye nyumba wako asiweze kukusumbua. Usiogope, wewe nenda kwa Mungu, mwambie Mungu, ninaomba utembee pamoja nami. Hata ilifikia mahali mpaka Musa akamwambia Mungu, kama hutaweza kutembea pamoja na mimi sitaweza kufika. Hivyo mtumishi wa Mungu, kama hautaweza kutembea na Mungu hauwezi kufika katika safari yako. Ili uweze kufika katika safari yako, mruhusu Mungu atembee na wewe, ili kuruhusu Mungu afungue madirisha ya mbinguni kwa ajili ya kusolve changamoto mbalimbali ambazo zinakukabili katika maisha yako. Usiwaze kwamba ada ya watoto wako utaitoa wapi. Usiwaze kwamba watakula nini watoto wako. Usiwaze. Kikubwa ni kwamba mwambie Mungu aruhusu uchumi wa mbinguni ufanye kazi pamoja na wewe. Kikubwa ni kwamba usimwache Mungu akaenda mbali na wewe. Na kitu ambacho kinaweza kufanya Mungu akaenda mbali na wewe ni matendo yako maovu. Lakini kama hutafanya matendo maovu, ukibaki katika njia ya Mungu, ukimwomba Mungu, bado Mungu ataendelea kukusikiliza na kuachilia madirisha ya mbinguni ili yafanye kazi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika ile Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza, Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kudumu kuyatenda haya nikuagizayo leo, na baraka hizi zitaongozana pamoja na wewe. Mungu atakutukuza juu ya mataifa yote. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mruhusu Mungu kwa kukaa ndani ya maisha yako. Mruhusu Mungu kwa kutii neno lake. Ukitii neno lake, manake Mungu anao uwezo wa kuyatengeneza maisha yako. Na hata hizo changamoto za kiuchumi ambazo unazipitia, Mungu atakusaidia na wewe utaweza kusonga mbele. Usiwaze, yamkini biashara ambayo unaifanya unaishia tu kula mtaji, huoni faida, pengine unahisi kama umerogwa ama ni laana. Hapana, kitu ambacho unakihitaji ni kuruhusu Mungu afungue madirisha ya mbinguni ili yaweze kufanya kazi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, ninaomba nikuombee. Rudia maneno haya ili niweze kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Rudia maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, Mungu mzuri na Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa sababu ya uzima na uhai ambao umeweka ndani ya maisha yangu, na ninaamini kuwa bila wewe mimi siwezi kuishi. Ninaomba ukae nami katika maisha yangu. Nisamehe dhambi zote ambazo nimefanya, iwe ni makusudi au kwa bahati mbaya. Ninaomba unioshe na unitakase kwa damu yako. E Bwana Yesu, ninaamini kuwa wewe waweza kunisamehe na kuniponya maovu yangu yote. Mungu, usiende mbali nami. Ninaomba ukae pamoja na mimi. Nihudumie mchana, nihudumie usiku. E Bwana Yesu, wewe ni mwema na una nguvu. Futa laana na mikosi katika maisha yangu, vitoweke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, yatakase maisha yangu, na ninaomba nishuhudie wema wako na nguvu zako rehema na neema yako vikiwa ndani ya maisha yangu na familia yangu kwa ujumla. Ninaamini Mungu wewe unatenda, naamini wewe unajibu, na ninaomba baraka ziwe pamoja nami, baraka za kiuchumi. Achilia milango magumu yote ninayoyapitia ya kiuchumi. Baba, ninaomba uyanyamazishe. Achilia baraka katika maisha yangu ziende pamoja na mimi. Bwana, ninahitaji kudumu katika wewe na nitembee na wewe. Yote haya nimeyaomba ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Ndugu ambaye umeomba maombi haya pamoja na mimi, ninaomba ufunike macho yako na mimi nipate kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, mtakatifu na Mwokozi wa maisha yetu, ninakushukuru kwa sababu ya ndugu huyu ambaye amekiri kwamba hawezi kuishi bila wewe na anahitaji baraka kutoka kwako. Ninaomba usimwache. Achilia Roho wako Mtakatifu awe ndani yake ili amsaidie kutunza utakatifu ambao umeweka ndani yake. Mwongoze kutenda yaliyo mema, lakini pia zaidi ya yote naomba ukamtetee Bwana, msaidie, maana Bwana unasema fedha na dhahabu vyote ni mali yako. Ninaomba Bwana ukambariki na ukamuinue. Bwana, mpe furaha na kicheko. Mungu muinue ili akutumikie zaidi kwa ajili ya ushuhuda wewe, na jina lako litukuzwe na kubarikiwa. Asante Bwana kwa kuwa unatenda yote, ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Barikiwe sana mtumishi ambaye umeungana na mimi katika maombi haya na neno hili. Ninaomba uendelee kuwa pamoja nami kwa kusubscribe kwenye channel hii ya YouTube ili uweze kupata mafanikio, lakini pia upate mafundisho, maombi na mambo mengine ambayo yatakujia kupitia chaneli hii. Mahali hapa tunarusha mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na utumishi bure kabisa. Kikubwa tu ni kuweka hatua yako ya bando lako kidogo kwa kusikiliza hatua hii ya maombi na neno la Mungu na mambo mengine. Hakika Mungu atakubariki, hautabaki kama ulivyokuwa. Ubarikiwe sana sana. Amen.